Katika mechi zake klabu ya soka ya Simba imeendelea kujizolia tuzo za hapa na pale, na pia kwa wachezaji wake kuendelea kujizolia tuzo za hapa na pale kutokana na uwezo ambao wanaonyesha. Kuna zile tuzo za mchezaji mmoja mmoja, halafu then klabu kama klabu inakuwa inapewa tuzo nyingine. Sasa klabu ya soka ya Simba unaambiwa imepata tuzo nyingine baada ya kuwa na kupata, ikumbuke mwaka jana kwanza, kabla hiyo walipata ile timu namba 1 iliyokuza akaunti ya Instagram kwa mwaka 2020, ambapo ilizipigwa kama vile Tottenham Hotspur na zingine zote duniani kwa ujumla, klabu kubwa kwa kuwa na kwa kupata followers wengi ndani ya muda mfupi. Yani kasi ya kupata followers iliongezeka kutokana na kuonyesha kiwango bora sana katika michuano yake ambayo klabu ya soka ya Simba inashiriki. Sasa unaambiwa kwa msimu huu ama kwa hivi sasa klabu ya soka ya Simba ambapo wapo nchini Afrika Kusini jijini Johannesburg wakiwa wanajiandaa na mtanange dhidi ya klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, ambapo ni katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Klabu ya soka ya Simba imeendelea kupata watu wengi sana katika kurasa wake wa Instagram, ambao watu walikuwa wameipitia akaunti, achana na kufollow, yani kuipitia akaunti ya Instagram ya klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa mwezi wa 4 klabu ya soka ya Simba imeongoza ikizipiku timu kama vile Al Ahly na Raja Casablanca, ambapo klabu ya soka ya Simba wao wamepata wafuasi ama watu walioitazama akaunti ya Instagram kwa takriban milioni 7.32, huku Al Ahly wakishika nafasi ya pili wakiwa wamepata watu walioangalia ni milioni 7.13, wakati klabu ya soka ya Raja Athletic ama Raja Casablanca wao wakishika nafasi ya tatu wakiwa wamefikisha hao watazamaji milioni 6.73. Klabu ya soka Simba inapata watu hao ama watazamaji hao kutokana na kufanya vizuri sana. Maanake hao sio watazamaji wa Tanzania tu, ni watazamaji kutoka nje ya nchi pia na Tanzania kwa ujumla, Afrika na Afrika Mashariki. Kwa hiyo klabu hiyo ya soka Simba imepata hiyo tuzo nyingine na watu wengi wamesifu sana, akiwepo mwenyekiti wa bodi ya utendaji wa kurugenzi klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Gulam Hussein Dewji. Yeye pia ameshukuru kwa kuwa klabu ya soka Simba inafanya vizuri. Hiyo ni very very big up. Mimi naipa big yes. Congratulations klabu ya soka Simba kwa ilichokifanya na ilichokionyesha. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi yataendelea kutokea katika klabu hiyo ya soka Simba kuelekea katika hatua zinazofuata. Kumbuke wakivuka katika hatua ya robo finali, klabu ya soka Simba watapata kitita kikubwa kweli kweli cha takriban bilioni 2.9 za Kitanzania. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ya kwanza Simba, ya pili Al Ahly, ya tatu Raja Athletic ama Raja Casablanca. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.